Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naam mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi mezani kwetu leo tuna habari kubwa zilizo trend kuhusiana na msemaji ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kumposti Obrey Chirwa. Tumeona Obrey Chirwa sasa hivi analima.
Yes. Anaonekana iko nyumbani nchini kwao Zambia kule na ipo kwenye mashamba analima lima hii.
Yaani inamaanisha kwamba vyuma vimekaza Jangwani jamani.
Inaonekana mishahara kama imegoma hivi.
Sasa sijaelewa ni Obrey Chirwa peke yake hajapewa mshahara wake au ni wote?
Eh.
Au wengine ndo wana uvumilivu?
Ah.
Sasa yani swali liko hivi, ni wachezaji wote hawajapewa mshahara au ni Obrey Chirwa peke yake?
Eh.
Kwa nini kagoma mwenyewe? Na mtu tushazoea kwamba walimu wa Kigoma ni wote wanafunzi hawaendi shuleni.
Eh.
Sasa unajua mimi kinachonishangaza ni kitu gani? Leo nimeona Haji Sunday Manara amemposti Obrey Chirwa, amevaa kipensi cha Yanga, alafu kashikilia tikiti jekundu.
Ndio. Yeah. Yes kabisa. Yeah. Ndio.
Sijaelewa pale amaanisha nini?
Kama unavyojua kwamba wale ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kwa kipindi hiki sasa hapa ni furaha sasa kwa mashabiki wa Simba na yani timu nzima kiujumla Simba sasa hivi ni furaha yao kabisa kuona alivyo.
Hebu wanatamani kusikia kwenye ile caption aliandika nini Haji Sunday Manara, wasomee kidogo.
Eh. Ehe. Yes. Tukianza kwenye ile picha ambayo Haji Manara amemposti Obrey Chirwa akiwa ameshika tikiti jekundu ile na kibuta chake cha kijani, yeye amesema kwamba hongera sana Chirwa, unaonyesha maisha nje ya mpira, ila kwa mikwala hiyo watakulipa tu ndugu. Ukija usisahau na matikiti ya Kizambia. Pembeni kuna vile kama kuna vile vidori vile kwenye ukurasa wake wa Insta.
Na hicho ndo alichokiposti Haji Sunday Manara, lakini mkumbuke tikiti ndani lina rangi gani? Kijani au lina rangi gani ndani tikiti?
Tikiti nyekundu. Nani rangi nyekundu.
Au hicho ndo kilichomfanya Haji Manara akaposti.
Inawezekana hiyo imemfurahisha sana hiyo.
Sawa, mimi nimependa kweli, ameonyesha maisha yake nje ya mpira, ni kitu gani anafanya.
Ndio.
Obrey Chirwa ni mkulima mzuri sana. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja.
Yes.
Pale Jangwani pale tayari wameshatengeneza uwanja au bado?
Kama kuna maandalizi lakini uhakika mimi sina.
Wangempa 10 kwa 70 alime hata matikiti matano, manake anapenda sana, ni mkulima mzuri Obrey Chirwa.
Inaonekana mkulima mzuri sana. Kabisa, kabisa yani.
Okay, amepanda ndege, nimesikia amerudi na yawezekana na tumeona kocha msaidizi Shedrack Nsajigwa, huyu zamani alikuwa akimuita Fuso wa amesema huyu waga ana tabia ya kugoma goma.
Na nasikia kwamba yawezekana Jumapili. Kocha msaidizi wa Yanga kwa sasa ndo. Yaani kweli.
Mwaka jana walipoenda kucheza klabu bingwa kule Algeria, aligoma kusafiri na timu.
Ndio.
Kama unakumbuka Yanga walicheza na Algeria kule.
Tetesi za chini zilikuwa zinasema kwamba alikuwa akidai klabu ya Yanga ndio maana aligoma kwenda nao.
Ila mimi kwa ushauri wangu jamani, wachezaji msiwe mnagoma, umeelewa eh?
Au usiwasemee kwa sababu nao pia ndo ile ndo nani yao, ajira yao wanategemea pale.
Sawa jamani, sawa, lakini tunasaidiana. Vyuma vimefanyaje?
Vimekaza.
Vyuma vimekaza. Na ukiangalia kipindi hicho wana mechi na Mbao. Kama unafahamu Yanga hajawahi kumfunga Mbao.
Na Jumapili. Haya kabisa kwenye rekodi zinasimama hiyo.
Hajawahi kumfunga Mbao. Sasa kwa stress hizi wanazoenda nazo kule Mwanza, wanaweza wakapoteza mchezo.
Ndio.
Naona kwa leo tumefikia ukomo kwenye habari ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Habari kubwa zilikuwa ni hizo mbili tu, lakini kama kutakuwa kuna habari nyingine, Shutikali TV watakuonesha, tutakwambia ni kitu gani kimetrend kwa muda kwa ajili yako.
Kabisa. Zaidi kwa sababu tupo kwa ajili yao. Yes.
Basi hebu wakumbushe wasisahau kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, ni mitandao ya kijamii
Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali.
na Instagram shutikali_tz. Wasisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Vitu vyote vizuri vitamu vya uhakika vinapatikana Shutikali TV.
Yes kabisa.
Ulikuwa na mimi Domina Kinyaia na mwenzangu ambaye ni
David Felicia ni?